Haleluya, haleluya. Tunawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Kikosi kazi cha Injili, sisi kwetu ni sala, kazi, ibada. Kazi kwa nguvu, ibada kwa nguvu, maombi kwa nguvu. Kikosi kazi cha Injili kutoka jiji la Mbeya, wakiwa katika mkesha baada ya kazi kwa nguvu, wakiwa katika mkesha, unaweza kuona au wapo katika maombi, wapo katika maombi wakilitaja jina la Bwana. Hapa ni maombi, unaweza ukahisi wapo katika maombi, wapo katika maombi, wapo katika maombi. Sisi maombi kwetu ni mazoezi pia, ni mazoezi pia viungo. Wapo katika maombi, tupo katika maombi tukilitaja jina la Bwana aliyo hai. Unaona kuna mtu anapasha pale, piga pusha mbili tatu, piga pusha mbili tatu. Tuko katika maombi, tuko katika maombi, tuko katika maombi, tuko katika maombi ya mkesha. Tunasema Yesu, Yesu. Mbona hapo kuna mtu anapasha, lakini tupo katika maombi. Oh, inaitwa gusa unate, gusa unate, gusa unate. Yule mwingine bado anaendelea anapasha, dakika za kutosha kabisa. Tuko katika maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi tukitaja jina la Bwana. Tuko katika maombi. Yes, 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 yes. Watu ni wengi, masa ni kubwa, wanamwita Bwana, anamwita Bwana. Tuko katika maombi, tuko katika maombi. Hiyo ni kikosi kazi cha Injili. Akiwa katika maombi huyo, yuko katika maombi, yuko katika maombi huyo, lakini ndani yake pia ananyoosha viungo, ananyoosha viungo, lakini pia tukiwa katika maombi. Huyu na Bwana alikuwa mlevi na sasa ana mwezi mmoja kasuzika kabisa. Tukiwa katika maombi, tukiwa katika maombi, yuko katika maombi. Yesu unaweza. Tukiwa katika maombi, tukiwa katika maombi, tukiwa katika maombi, huyo yupo kwenye maombi. Tunaita msaada wa Yesu, tunaita Yesu, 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 Yesu uliye hai, Yesu unayeweza, Yesu mwenye nguvu, Yesu mponyaji. Neema ya kutosha, neema ya kutosha kabisa, neema ya kutosha kabisa. Tukiwa katika maombi, humo anaingia ndani.
La ufalme. Soma maandiko inasema hakuna kinyonge kitachoingia katika mji, sio kinyonge cha roho tu, bali hata katika mwili. Kama unaweza kufuatilia vizuri, wale wataalamu wa kuifuatilia Biblia na maisha ya magwiji waliotangulia wanasema Paulo kwa kuomba kwake aliota sugu kwenye magoti zikawa kama kwato. Paulo kwa maombi yake, Paulo wanasema alikuwa akipiga magoti, sugu zilitokea katika magoti yake ikawa kama kwato, hakuzaliwa hivyo. Huyo ni Mtume Paulo, na miguu yake ilikuwa kama na matege hivi, kwa sababu ya jitihada za kuomba, kwa jitihada za kuomba. Ndipo najua maombi sio kitu chepesi, sio kitu rahisi. Tukiwa katika maombi, tunaita msaada wa Yesu.